Jambo.
Sijambo. Karibu sana.
Asante sana.
Sawa. Kwa yule ambaye ndio mara ya kwanza anakutazama kupitia TV hizi, tungependa kufahamu labda majina yako halisi kabisa, mimi kutambulisha kama Apostle John Nengala.
Ya, kwa majina yangu naitwa Apostle John Nengala. Ni baba wa watoto watatu, lakini pia ni askofu wa kanda ya mashariki ya kanisa la Maranatha Christian Center Kimara King'ong'o. Amen.
Sawa. Baba, bila kupoteza muda, kwa yule ambaye anatutazama, unajua kuna fikra zetu ziko tofauti. Kuna mwingine anahisi kwamba kuokoka ni ushamba, watumishi wa Mungu kama nyinyi mmeokoka, lakini pia nikitazama mnapendeza na mambo mengine yanazidi kuendelea. Unajua kuna ile kwamba mtu akiokoka anakuwa mchafu mchafu, akiwa ameokoka anakuwa hana pesa. Hii baba ina tafsiri vipi?
Okay, hata leo nilikuwa nikijaribu kuongea kuwatia moyo wachungaji kwamba kuwa mchungaji sio ushamba, lakini pia kuwa mchungaji haina maana kwamba wewe ni inferior kwa watu wengine. Kitu ambacho nilichogundua, watu wengi wanawaona wachungaji kama uchungaji sio kazi, yani ni kama ni kitu cha kujitolea na mchungaji atakuwa aishi maisha magumu sana, lakini sio kweli. Ninafahamu watu ambao wameokoka na ni wachungaji, wengine walikuwa ni labda wanafanya kazi zao, lakini wameamua kuacha na kumtumikia Mungu. Kwa hiyo kuokoka sio kuwa inferior. Na nimeandika kwenye kitabu changu kimojawapo, Vikwazo vya Mafanikio Yako na Jinsi ya Kuvishinda, nikizungumzia fikra za watu wengi especially wa Tanzania, kwamba watu wana ile roho ya kuhurumiwa na wachungaji walioko kwenye kundi hilo kwamba wao ni watu wa kuhurumiwa, ni watu wa kusaidiwa, na wengi wao wamejiweka kwenye hivyo. Lakini nimesema leo kwenye moja ya vipindi vyangu kwamba kwa kipindi ambacho tulichopo na kizazi ambacho tulichopo, wachungaji lazima wajitafute kwa kutafuta pesa na kuweza kuishi nje ya kutegemea sadaka, ili kwamba watu wasiwaone kama ni watu wa kuombaomba, na sadaka inakuwepo, lakini bado hata bila sadaka unaweza ukaishi na jinsi unavyotaka, maisha mazuri, na watoto wako wakaishi vizuri, mke wako akaishi vizuri, kwa sababu mchungaji ni mchungaji, lakini pia ni baba, pia ni kiongozi yeah. Kwa hiyo sio ushamba wala kuwa mchungaji haina maana kwamba uishi maisha duni yeah.
Sasa nilikutana na mtu anasema kwamba washirika watoe pesa sana, yani washirika watoe sadaka sana kwa sababu mchungaji hana sehemu nyingine ya kupata pesa isipokuwa ni madhabahuni peke yake.
Hiyo ni zana ni ambayo lazima ibadilike, na wachungaji wenye zana hiyo ambao ni mimi nimeokoka miaka ya 90, ambapo washirika walikuwa wanatambua wito wao kuwahudumia wachungaji. Kwa zamani kwa tunaenda kufanya usafi kwa wachungaji, kuna kapu la mchungaji mwisho wa mwezi, mchungaji anapelekwa kila kitu. Lakini kwa kizazi hiki hata ile sadaka washirika wanaotoa wanahoji. Kwa hiyo kama mchungaji akiwa na zana ya kukaa kutegemea sadaka, kuna mahali ambapo atakwama. Na labda niseme mimi ni askofu, nimekutana na wachungaji, lakini pia na exposure, nimetembea nchi mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwenye nchi za wenzetu uchungaji ni kazi. Uchungaji ni kazi, sio kitu cha kujitolea. Mchungaji analipwa mshahara kama wanavyolipwa wachungaji wengine na yaani watumishi wengine, na pia mchungaji atakuwa au amesoma ili kwamba awe na kiwango cha juu cha elimu. Kwa hiyo anaajiriwa, analipwa mshahara, marupurupu, kila kitu. Lakini kwetu mchungaji anajitolea. Sasa changamoto inayokuja, kuna wachungaji ambao wana kipato kikubwa, labda washirika wao na inategemea yuko wapi, na kuna wale wachungaji ambao sadaka kwa Jumapili shilingi 3,000. Sasa 3,000 ndio hao ambao watoto wao wanawachukia wachungaji, wanamchukia Mungu, wanachukia kazi ya Mungu. Kwa hiyo sasa hakuna ile uwiano ambao unaweza ukawepo. Kwa hiyo mchungaji ambaye anaishi kwa zana hiyo ya kwamba kutegemea kwamba ataishi kwa sadaka atateseka sana, kwa sababu nimeona wako wachungaji wanaoteseka, kwa sababu uchungaji ni kama kulima mgodi au unavyolima Tanzanite, wanaenda wanalima mgodi, Anategemea kuna siku Tanzanite itafanya nini, itatema. Kwa hiyo unakuta kwa mchungaji amekaa labda miaka 10, miaka 20, ana washirika 20, washirika 30, na wakati huo maisha yanakwenda. Kwa hiyo unakuta hata baadaye kama wakija kupata kama ndio sadaka, wanasubiri, watoto wameteseka, familia imeteseka. Kwa hiyo nini kifanyike ni kwamba wachungaji waweze kubalance kwamba unafanya huduma, lakini pia kwa upande mwingine unaweza ukawa na vitu vya kuingizia kipato ambacho kitakusaidia wewe kuto kutegemea sadaka. Naweza kwa kushtua mwandishi wa habari kwamba kwa miaka 20 ambayo nilikuwa mchungaji sijawahi kuishi kutegemea sadaka. Yeah. Miaka 20 ambapo nimeishi ni huduma ilikuwa ikitegemea mimi kuweza kuisupport, sio huduma kunisapoti mimi, na bado sina mpango wa kutegemea kuishi kwa kutegemea sadaka. Sisemi kwamba watu wasitegemee sadaka, wasitumie sadaka, lakini unapoishi kwa kutegemea sadaka ni changamoto kubwa sana. Mungu ndiye anayetuajiri, na hata mimi nikienda kuhubiri sehemu mara nyingi sitegemei kwamba nitapewa bahasha ili naweza nikaenda kwa mafuta yangu, nikaenda kwa nauli zangu, nikahubiri, lakini Mungu ndiye anayenilipa. Na kama sadaka itatoka ni sawa, sadaka itoka na nimesema pia mchungaji ana haki ya kula sadaka tena kwa moyo na kwa nguvu zote, kwa sababu mbunge ambaye ameajiriwa kwenye bunge la Tanzania, waziri au mwalimu au profesa, analipwa kwa mshahara wa kodi za wananchi. Yaani mimi na wewe tunawalipa wao, lakini wao wanaona kwamba wako sahihi. Mavieto wanaendesha, sijui nini wanaendesha, wanaona wako sahihi. Lakini mchungaji tu kama akinunua sasa hivi viete, wanaanza kuuliza hela zetu. Sawa, ni hela za sadaka ambazo zinafanya kazi ili mchungaji aweze kufanya kazi yake vizuri kama mbunge anavyofanya kazi yake. Kwa mfano, mchungaji anazika, anafanya counseling, anafanya mambo mbalimbali. Kwa hiyo na Biblia imesema wale wanaohubiri madhabahuni, wale wapi madhabahuni. Lakini hata kama ilivyo kwa mfanyakazi ambaye anategemea mshahara, anguko lake litakuwa kubwa anapokuwa amestaafu, ndivyo ambavyo ilivyo kwa mchungaji anayetegemea sadaka bila kuwa na kipato cha ziada.
Sawa, kumekuwa na watumishi wengi ambao inatafsiriwa ni kama wanaleta taharuki kwamba jamani, mwisho wa dunia umefika, bado siku labda 90, siku 30 ambazo tunaelekea mwisho wa dunia, kama watu kutubu tubuni sana. Ili kwa Apostle limekaaje pia?
Mtu yeyote ambaye anasema kwamba bado siku 90, haijalishi ni askofu, ni mtume, ni malaika, huyo ni mwongo. Kwa sababu Biblia imesema kwamba hakuna ajuaye siku wala saa. Kwa hiyo mtu yeyote, kipimo cha kwanza tu kwamba huyo kama mtu anasema Yesu anakuja hata sasa hivi, huyo yuko sahihi. Yaani kwamba wakati wowote, twinkling of an eye, Yesu anaweza akarejea, yuko sahihi. Mtu yeyote ambaye anaweka muda, huyo ni muongo, kwa sababu anasema hata baba, hata mwana hajui ni lini ambapo atakuja mwana wa Adamu. Lakini urgency au haraka wa kuhubiri Injili upo pale pale. Na sio kwamba, najua pia kingine kuna dhana ambayo ni potofu kwamba watu wengine wanahubiri Injili kwa kuwatishia watu kwamba Yesu anakuja ili waokoke. Sasa hiyo sio dhana. Mtu aokoke sio kwa sababu anaogopa kwenda jehanamu, aokoke sio kwa sababu Yesu anarudi leo. Anaokoka kwa sababu ni mpango wa Mungu yeye kuokoka. Yeah.
Sawa. Baba, labda tukumbushe kidogo kwa sisi ambao labda tumezaliwa 2000 hatufahamu. Nini hasa ambacho kilikushawishi kuingia katika kumtumikia Mungu ama kilikushawishi wewe kama wewe kuokoka?
Bora kuuliza kitu cha kuokoka, lakini hakuna chochote kilichonishawishi mimi kuingia kwenye utumishi kwa sababu hata hivyo sikutaka kuwa mtumishi.
Pia.
Lakini wokovu nilihubiriwa. Yuko mtumishi wa Mungu, ni sasa ni mchungaji ambaye alikuwa anapanga kwenye nyumba zetu enzi hizo. Bado anaitwa mchungaji Nafta Daniel. Alikuwa anatuhubiria Injili kila wakati. Christmas anatupa zawadi, anatupa pipi. Tulikuwa wadogo. Sasa unakumbuka, unajua pipi tena. Kwa hiyo sasa, lakini mimi nikawa nimesema sitaokoka. Zamani kwa tunaambiwa Yesu atakuja mwaka 2000. Yesu
Sorry kidogo.
atarudi. Wala tufuate kwa njia ya Facebook. Kama una swali lolote unaweza ukaniuliza. Kumbuka pia tuna vitabu vyangu hivi hapa ambavyo ni vinapatikana kwa wakazi wa Arusha. Unaweza ukaenda Kimahama ukapata kitabu kwa wakazi wa Kimama au Kase Store. Wakazi wa Dar es Salaam tuna vituo vitatu ambao kimojawapo ni Kimara Mwisho, Taaluma Stationery. Ukienda pale karibu na kanisa la Catholic utapata vitabu. Wakazi walioko Ubungo pale kwa Jose karibu na NBC Bank utapata vitabu. Walioko Makumbusho nenda ghorofa ya pili kwenye Lane at your door stop step utapata vitabu viko pale. Kuna jinsi ya kufanikiwa katika uongozi, fahamu sababu 101 kwa nini tunaomba, lakini pia kuna kitabu cha Hongera kwa Kuokoka. Anasema ukitaka kuficha kitu kwa Mwafrika weka kwenye kitabu. Kwa hiyo nataka nikupe changamoto ambao unanifuatilia kwa njia ya Facebook kwamba vitabu hivi, knowledge is power, ukitaka maarifa tafuta kwenye vitabu. Kwa hiyo ni vitabu ambavyo vitaleta mabadiliko makubwa sana kwenye maisha yako. Na wale wanataka kufika kanisani kwetu, kanisa la Maranatha, ambapo tunahubiri neno na neno peke yake. Unaweza ukatoka unatoka Kimara Mwisho, panda magari yalikuwa na Matosa, then kufika Mkwajuni, ulizia kanisa Maranatha, mtaa Maranatha. Wanaotoka Goba nenda mpaka njia nne, panda mpaka Mkwajuni. Wanaotoka Temboni the same tu katikati. Mungu akubariki sana, karibu na Mungu atakuhudumia. Ibada zetu ni saa 1:15 mpaka saa 4. Yeah, ulikuwa unauliza swali.
Kuhusiana na kuokoka.
Yeah, nikasema kwamba akana tuhudumia. Kuna swali ambalo lilikuwa naulizwa hapa, anatuhudumia hivyo. Sasa mimi nilikuwa nasema 2000 ndio mwisho wa dunia. Sio kama umesikia Y2K ile, watu wakasema siku mtafanya. Kwa hiyo nikasema mimi nitaokoka saa 6 kasorobo, nifanye mambo yangu mengine, lakini mimi wokovu wangu umekuwa kama ambavyo ulikuwa wa Paulo. Ilikuwa ni dramatic. Nilipokuwa nafika kwenye, ilikuwa ni saa 2 kasorobo nakumbuka usiku mwaka 1995 tarehe 22 mwezi wa pili, na ndio siku ya birthday yangu pia. Nimezaliwa pia tarehe 22 mwezi wa pili. Kwa hiyo nikasikia sauti kabisa ikisema usipookoka utakufa. Ikarudia mara mbili. Na mara ya tatu nikaamua kugonga kwa yule mchungaji, nikamwambia, nikamkuta sasa alikuwa na chumba kimoja ameweka pazia katikati kule ambapo, kwa hiyo chumba kimekaa huko, yani na kule ndo kitanda. Kulikuwa kuna mwanga mkali kama hivi unavyoona, ambao mimi nilikuwa siwezi kuangalia, yeye alikuwa hajui. Ndio baadaye alipomaliza kunani pale akaniongoza sala ya toba. Kwa hiyo nikawa nimeokoka hivi. Yes.
Na ndio ilikuwa mwanzo wa safari yako.
Mwanzo wa safari yangu ya wokovu. Na sasa swala la utumishi, baada tu ya kuokoka, Mungu akaniambia kwamba ameniita kupeleka jina lake kwa mataifa, yani kwamba nitakwenda mataifa mbalimbali. Kwa hiyo sasa nilikuwa nasoma, nimaliza sekondari, nikatoka pale nikaenda form 5 na 6 ni Pugu sekondari, na nikawa nimechaguliwa kwenda kujiunga IFM, na Mungu ndo wakati huo akaniita kwamba sasa nisiende kusoma degree ya, nilikuwa nataka kusoma information technology, ikabidi nikasome theology Marekani. Na kwenye sasa kwenda kusoma Marekani ni story nyingine siku nitakusema, ambayo nilipokuwa nasafiri kutoka Nairobi kupanda ndege kwenda Marekani, tukiwa katikati Kitengela pale tulivamiwa na majambazi na nilipigwa risasi mbili kunielekea. Sasa ni story ambayo tutasema leo, lakini Mungu akawa ameniokoa.
Siku nyingine sana.
Kwa hiyo sasa, kwa safari yangu sasa Mungu akaniita kwenda kusoma chuo cha Biblia, kwa nikaenda kusoma Marekani mwaka 2003. Kwa hiyo baada ya hapo, na mimi nilikuwa najua tangu mwaka 2002 nilikuwa najua kama Mungu ameniita kuwa mtume. Yaani wakati huo mtume ambaye mtu alikuwa anasema ni mtume alikuwa ni Dastan Haule Maboya. Huyo ndio ambaye alikuwa anasema, na huyo ndio baba wa mitume Tanzania, hata yeyote akikataa, yeye ndio alithubutu.
Sasa.
Na mimi kipindi hicho nikaa nimeenda. Kwa hiyo niliporudi, nikarudi nikatumwa sasa kuja kuanzisha kanisa hapa Dar es Salaam. Lakini mimi nilikuwa nasema, nimwambia Mungu mimi sitakuwa mchungaji. Kwa sababu gani? Nilikuwa naona wachungaji wanaziki, wana shida. Yaani kwa hiyo mimi nasema mimi siwezi kuwa mchungaji afu nipate shida. Kwa hiyo nikasema mimi nitamtumikia Mungu kwa mali zangu. Lakini sasa mawazo ya mwanadamu sio siku zote sio kama ya Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo sasa ni mchungaji.
Yes.
Yeah, na kwa hiyo mimi nilisoma form 1, form 4 nilifaulu vizuri, form 6 nilifaulu vizuri. Kwa hiyo mimi sijaingia kwenye utumishi kwa sababu nimefeli maisha. Na pia nilipokuwa Marekani kule waliniambia tupa passport, unarudi Tanzania kufanya nini?
Fanya nini?
Lakini nikasema kwamba siwezi kukaa Marekani kwa sababu Mungu aliniita kwa ajili ya Tanzania. Nikitaka kwenda Marekani nitaenda.
Taenda.
kwa ajili tu ya kufanya huduma. Na nafasi ya kuishi kule nilikuwa ninayo, na nilikuwa kipindi hicho nilikuwa ni kijana, nilikuwa najua ningeweza kuoa mzungu na nilipata wachumba huko lakini nilikuwa ni mwaminifu kwa mchumba wangu ambaye nilikuwa naye huku. Kwa hiyo sikutaka kuchanganya mambo, kwa sababu mimi naamini sana hata Tanzania unaweza ukaishi vizuri kuliko hata Marekani.
Ndio. Baba, sasa tutakutafuta kwa ajili ya hizo stories zingine, hizo habari itakuwa baraka.
Yeah, wakati mwingine.
Sasa tuje katika swala zima la vitabu. Vitabu viko vingi kweli kweli.
Ndio. Yeah, nimeandika vitabu kama 12.
Okay.
Na vitabu vimeandika ni vitabu vikubwa, sio vitabu vidogo, na vimeandikwa katika ile weledi unaotakikana wa vitabu. Hiki kitabu ni kitabu cha jinsi ya kufanikiwa katika uongozi. Ni one of the best seller book ambayo nilitoa na kimefanyiwa forward au utangulizi na Askofu David Batenzi. Sababu vitabu ninavyotoa natamani kwamba nisitoe mawazo yangu au niwape watu ambao wana mamlaka, ambaye apitie yule ni kiongozi mkubwa, na hiki kitabu kinafaa kwa hata rais wa nchi. Na of course pia nilivyokuwa bungeni, nafikiri kipindi kukutana na spika wa bunge nilimpelekea vitabu vyangu kwamba naomba vifike kwa rais.
Sawa.
Naamini itakuwa vimefika kwa rais na kwa mawaziri vimefika, wabunge.
Umefika.
Kwa hiyo hichi kitabu kwa kiongozi yoyote, kama ni anasema every potential leader is a potential leader. Ukipita kwenye ofisi zangu kuna nyingine pale nyumbani, vitabu ni vingi sana, na mimi sioni tabu kununua vitabu hata kama inauzwa 100,000, kwa sababu kwenye kitabu kuna maarifa, na naamini kila kitu ambacho mtu ameandika, hata kama ni kichaa alikuwa ameandika hicho kitabu, kuna kitu ambacho anacho, kuna ujumbe ambao anao. Kwa hiyo hiki ni kitabu kizuri sana kwa ajili ya viongozi wa aina zote serikalini, na pia kwenye viongozi wa kwetu wa kikanisa. Na kitu kubwa kinachosumbua pia kanisa ni kukosa uongozi imara, hata taifa.
Kosa
Yaani taifa kama viongozi wake, hapa niandika kuna aina za viongozi, kuna dictator leadership inaelezea huku, kuna laissez-faire leadership inaelezea huku. Kwa hiyo ukisoma hichi kitabu utaelewa. Na pia kwa mfano nimezungumzia kuna viongozi wa aina mbili, kuna viongozi ambao wanakuwa wana influence watu na kuna viongozi ambao wanapanda watu, yani wanataka wafike pasipo kujali wataumiza watu wengine, kwamba yeye anaweza akausema mtu fulani ili apande juu, yani anataka kupanda ngazi pasipo kujali mtu mwingine anafanyaje.
mtu wengine sawa.
Kuna mtu mwingine ambao associate leaders ambao wanaamini kuhusu mahusiano, kwamba hayuko tayari kuvuruga mahusiano yako kwa sababu hajui kesho utakuwa nani. Kwa sababu unamkanyaga fulani leo unapanda sawa, lakini kesho kutwa unakuta yule labda yuko kwenye nafasi kubwa kuliko wewe, angekusaidia. Watu wanaharibu mahusiano na watu. Kwa hiyo kitabu kama hiki kitaweza kukusaidia. Kitabu kama hiki kinazungumzia uasi, jinsi ambavyo uasi unatokea ndani ya kanisa, jinsi ya kushughulikia na uasi ndani ya watu. Kitabu hiki kinazungumzia maono, kwa mfano vision, jinsi ya maono ni nini, unapataje maono. Kwa mfano kuwa mchungaji sio maono,
Kwa mchungaji.
ni wito. Sasa kile unachokifanya zaidi ya uchungaji ndio maono. Kwa mfano hapa tuna shule, yaani ni nini? Maono.
Maono.
Tukiwa na hospitali ile ni nini? Maono.
Sio wito.
Sio wito, yaani ni maono, ila wito ni uchungaji. Sasa unafanya nini? Kwa hiyo wale wachungaji ambao hawana maono ndio unakuta anakuambia sasa anataka ategemee sadaka siku zote. Kwa hiyo anaanza kukamua ushirika, anafanya. Kumbe kuna vitu vingi, hata kuandika kitabu ni nini? Ni maono. Kuwa na TV station ni nini? Ni maono. Sio kila mchungaji atakuwa na TV station. Na ndio maana ni kosa kubwa wachungaji wengi wanaofanya kwamba anafikiri ili kuweza kufikia watu wengi kama mchungaji uanzishe redio, uanzishe TV. Sio kila mchungaji ameitwa kuanzisha TV, sio kila mchungaji ameitwa kuanzisha redio. Kwa sababu kama umeitwa hautapata tabu kuweza kuendesha. Sasa ukianza unaanza kulazimisha watu kwa sababu ya TV yako, kwa sababu ya redio yako, maana yake wewe hauko kwenye wito wako.
Sasa kabisa.
Yes.
Ni kweli.
Yeah.
Sawa, na hivyo vingine pia.
Okay, tuna hiki hapa ni fahamu sababu 101 kwani tunaomba. Watu wengi wanauliza sasa Apostle, kwa nini sababu 101? Na je, hizo sababu ni kweli? Sababu sasa utakuwa sio umeokota okota tu. Hiki kitabu chenyewe kimefanyiwa forward na Askofu Professor Sylvester Gamali. Ndio amekifanyia na amezungumza. Hii ni kitabu, ni shule kamili ya maombi. Kwa kitu ambacho nimegundua, ambacho naweza kukushangaza, wachungaji wengi hawaombi.
kuliko hata washirika.
Mchungaji aombe.
Wachungaji wengi, maaskofu hawaombi. Yaani wao wakati wao wamekaa na uzoefu. Unajua kwa mfano mimi nimesoma na degree 3 kwenye theology. Na advanced diploma ya theology. Swala la kuhubiri, hata nisipomsikiza Roho Mtakatifu ninaweza nikatumia uzoefu wangu ambao niko nao kuweza kuhubiri. Lakini sasa swala la anointing inataka maombi. Sasa unakuta wachungaji wengi wako bize na huduma kuliko Mungu.
Kweli.
Yaani unakuta yuko bize kufanya hivi, kutembea, kuongea, kufanya vile kuliko Mungu. Kwa hiyo sasa mtu mmoja alisema kwamba ni bora uombe dakika 2 kuliko kutokuomba kabisa. Sasa baada ya mimi kujifunza hii kitabu kimezaliwa kwenye maombi ya siku 30 nilikuwa naomba, ndio kitabu kikazaliwa, kwamba nikajifunza kwamba nataka kuomba zaidi. Nilikuwa namsikia David Yonggi Cho kwamba anaomba masaa 5. Sasa nikajiuliza, masaa 5 anaombaje? Kwa hiyo mimi nikaanza na mazoezi kuomba lisali moja. Wachungaji wengi wanaishia hapo na watu wengi wanaishia lisali moja. Kwa hiyo nikaenda masaa 3, masaa 5, masaa 7, masaa 12 bila kunyanyuka, wakati mwingine masaa 18. Sasa tunaposema, tunaambia watu tunaposema kwamba kuna mitume feki, manabii feki, kama kuna feki onesha original, kwamba hakuna miujiza yote itakayotokea kama wachungaji hawataomba. Na you can lead a person until where you have reached. Huwezi kumuongoza mtu zaidi ya jinsi ambavyo ulivyo.
Kweli.
Kama mchungaji anaomba lisali moja, washirika wake wataomba nusu saa.
Kabisa.
Kwa hiyo sasa hiki kitabu kinaeleza mchungaji atakuwa au mtu yote atakuwa awe na maisha ya maombi, sio prayer is not an event, prayer is a lifestyle. Kwamba maombi sio tukio, bali maombi ni maisha. Kufunga sio tukio, bali ni maisha, kwamba unaishi maisha ya kufunga. Kwa hapa itakueleza na inaelezea level za maombi. Kuna level ya kwanza mpaka ya 4. Inaelezea mambo ya jinsi ya kuwa na prayer life ya kwako mwenyewe. Kuna corporate prayer ambayo unaomba pamoja, na kuna maombi ya binafsi, private prayer, jinsi ambayo ya kuomba, sababu 25 kwa nini maombi hayajibiwi. Kwa hiyo hichi kitabu kimesheheni mambo mbalimbali. Kufunga kwa mfano, kuna kitu kimoja ambapo nielezea hapa. Wewe labda nikuulize, unaamini kwamba Musa alifunga siku 40? Kwa nini? Wewe si maandiko, si watu wanasema kwamba ufunge siku 40 kama Musa. Wewe unasemaje?
Kuwa na imani kwamba Musa alifunga 40?
Kwa nini? Si maandiko yamesema, kwa hiyo kinyume na maandiko. Au hujasoma hiyo story? Si usikie kufunga siku maombi ya siku 40.
Ya, kweli.
Wewe unasemaje?
Ni kweli.
Ya, sasa mimi nikakuja na challenge kwamba Elia hakufunga siku 40. Hakufunga siku 40. Ila sasa kitabu kino nimeelezea kwenye kwamba Elia yeye Biblia inasema kwamba alienda kwa nguvu ya chakula cha malaika kwa siku ngapi? 40. Maana alipokula chakula cha malaika hakula tena. Maana yake kwa nguvu ya chakula cha malaika. Wanasema Musa naye alifunga siku 40. Ni kweli alikaa katika uwepo wa Mungu siku 40, lakini ni katika uwepo wa nani?
Siku 40.
Wa Mungu. Kuna watu ambao wamejaribu kufunga siku 40, masaa 24, yani kufunga siku 40 bila kula siku 40. Wengi wamekufa.
Kabisa.
Kwa sababu kwa hiyo tunaeleza hii ndio maana tunasema mwalimu anafundisha watu kutoka. Unaweza kufunga kama unakunywa maji na kula chakula cha jioni, unaweza kufunga hata mimi nifunga siku 60, kuna wengine wanafunga mpaka hata 100 na ngapi. Mzee Kulwa alifunga siku 360. Hii inawezekana, lakini sio kusema eti unafunga siku 40 bila utakufa. Kwa hiyo sasa vitabu kama hivi vinatoa maarifa ya jinsi gani ya kufunga. Pia kuna watu wameharibu ndoa zao, especially labda wamama na hata wachungaji. Unakuta mtu anasema anafunga siku 70. Huyo mwanamke hapo inakuwaje? Sasa unakuta unafunga siku 300 na ngapi. Kwa hiyo unakuta ndoa zinapitia shida.
Ni kweli.
Lakini sasa kwa hiyo vitabu kama hivi vinakupa maarifa, ufungeje, ufanyeje. Kwa hiyo kitabu hiki unaweza ukakipata kukusaidia pia.
Sawa sawa.
Yeah. Tuna kitabu kingine cha Hongera kwa Kuokoka. Hiki hapa ndio sasa maswali yako yale yote ya wokovu ni nini na changamoto.
Napata.
Hii kitabu ni sio kitabu tu cha Hongera kwa Kuokoka, kile kinazungumzia, kinafundisha, kwenye kufundisha kwenye Sunday school ya watu wazima. Kwa mfano, wachungaji wengi wanafanya mikutano, Tunapata mkutano, wanaongoka uongofu wapya, wanasema wanakuwa na sehemu ya uongofu wapya. Lakini ukienda kwenye ile sehemu ya uongofu wapya unaambiwa siku 7 za kupokea muujiza wako. Sasa uongofu wapya anajua siku 7 sio za nini, hajafundishwa sasa. Kwa hiyo unakuta wanachanganya huko, watu waliokomaa wanachanganya. Kwa hiyo unakuta wale watu lakini hiki kitabu ni kozi ambayo itamfundisha hatua kwa hatua wokovu ni nini, nini mambo gani ya kuepuka kwenye wokovu. Utafundishwa Roho Mtakatifu ni nani, ubatizo wa maji mengi maana yake nini, ubatizo wa Roho Mtakatifu, utoaji, utumishi huku ndani, na kuna maswali, na mwisho wa hichi kitabu kuna mtihani wa maswali 100. Kwa hiyo ni kitabu ambacho wachungaji kama ndio maana sasa shida inakuja sisi, sio kila mtu ameitwa kuandika kitabu. Mimi nimepewa hiyo neema. Kwa hiyo hii itawasaidia wachungaji, maaskofu wakapate vitabu, na nimeandika jinsi ya kutumia, wakawapa watu wao, itasaidia sana. Kanisani kwangu tuna hiyo Sunday school na tumekuwa tukitumia kitabu na mpaka sasa hivi tumeweza kutengeneza zaidi ya wachungaji sasa 20. Tangu naanza huduma mpaka leo, yani kwamba kwa sababu watoto wanafundishwa. Na kanisa kwangu mtu hawezi akahama kanisa kirahisi, anaenda wapi? Kwa sababu sasa amefundishwa kwamba kuna moja. Huwezi kuja kumwambia sijui mafuta sijui kitu gani. Hatusemi kwamba mafuta ni mabaya, lakini yanatumikaje? Wala kama hawana mafundisho wanaweza wakakimbia huku na kule. Na kwa sababu kuna watu ambao wanafanya motivation badala ya kufanya kuhubiri neno. Sasa kuhubiri neno kwa uhakika, kuhubiri neno, ishi neno. Sasa kuna tofauti ya motivation. Na motivation sio mbaya, ni nzuri, lakini ina mahali pake. Ila sitakuwa kuhubiri neno, sababu neno ndilo linalobadilisha. Na ninaachilia kusema kwamba wale ambao wanahubiri wengine wangetakiwa wao ndio wakae chini wafundishwe. Hichi kitabu cha Hongera kwa Kuokoka kitakusaidia. Vinapatikana kwa wale wakazi wa Arusha, vinapatikana Kase Store, vinapatikana Kimahama, utapata vitabu. Wakazi wa Dar es Salaam tuna vituo vitatu. Kimara Mwisho karibu na kanisa la Katoliki pale Taaluma Station kuna vitabu. Wakazi wa Ubungo, ukienda tu baada ya daraja lile la Mfugale, ukienda mbele pale karibu na NBC Bank kwa Jose utapata vitabu. Walioko Makumbusho, nenda Learn at your door step, kuna vitabu pale vinapatikana na vitakusaidia. Wale wa reja reja na jumla pia. Amen.
Sawa, tukija hasa pia katika kongamano kuu ambalo liko mbele yetu baba, fafanuzi kidogo.
Tuna kongamano kubwa. Tumekuwa tukifanya kitu ambacho tunaita kila mwaka Kimara King'ong'o kwa Yesu. Lakini safari hii season tulikuwa tumeishia season 3, lakini sasa hivi tuna kongamano kubwa ambalo mimi nasema kila kiongozi anatakiwa awe kiongozi, lazima afundishwe au na kiongozi.
Ndio.
Kwa mfano kama huwezi kusikiliza, huwezi kuwa kiongozi. Kwa hiyo na mimi Dar es Salaam nina askofu wangu ambaye ni askofu mkuu Eric Mkwenda, na mimi ni askofu wa kanda. Hasa tunampokea baba askofu, na tukaona pia hiyo kongamano ambalo pia tutakuwa na watumishi wengine waandamizi, watumishi wa siku nyingi ambao wanahubiri kweli kama mtumishi wa Mungu na rafiki yangu Askofu Sylvester Gamanywa. Najua ni mtu busy sana lakini amekubali kwamba atakuwepo kwenye kongamano hilo. Kwa hiyo itakuwa ni kongamano kubwa la kimataifa. Kwa hiyo Askofu Gamanywa atakuwepo, ambayo itafanyika ni mwezi wa 9. Watu wanaweza kuona ni mbali, lakini sio mbali. Kwa hiyo mwezi wa 9 tarehe 22 mpaka 28, na pia tutakuwa na mtumishi wa Mungu kutoka Malawi, kwa sababu ni kongamano la kimataifa lazima kuna watumishi kutoka Malawi. Ni mwalimu wa Biblia, na yeye atakuwepo Crosby Kamanga kutoka pale Malawi. Lakini pia tutakuwepo na gwiji wa uimbaji ambaye huyu ndio baba wa uimbaji Askofu Dr. Charles Nyangalason ataimba, atahubiri, na mimi mwenyewe Apostle John Nyangala nitakuwepo. Litakuwa ni kongamano kubwa, sio la kukosa, kuanzia tarehe 22 hadi tarehe 28 hapa hapa Maranatha Christian Center. Na utauliza sasa Maranatha Christian Center unafikaje? Tumshukuru Mungu kwamba Maranatha tupo katikati sasa hivi. Kwa hiyo kwa wale wanaotokea Kimara Mwisho, panda tu, kuna daladala pale VIS vinakuja vinaenda Matosa, panda hilo daladala, waambie nashuka Mkwajuni. Shuka Mkwajuni tu pale, uliza kanisa la Maranatha kwenda njia kwenda kwa Mongela, mtaa wa Maranatha. Tuwashukuru serikali kwa kuona mchango wetu wakatupa na mtaa. Kwa hiyo unakuja. Wanaotokea Goba, wanatokea Goba, wanatokea Mbezi, nenda mpaka njia 4, pale njia 4 ukishuka tu pale Kuna njia ambayo inaenda Madale, fuata inakwenda Kimara, unashuka Mkwajuni, ulizia kwa Mogera, kanisa ya Maranatha, mtaa wa Maranatha. Unatokea Temboni, unafanya hivyo hivyo. Na kongamano litakuwa inaanza kila siku saa 10 mpaka saa 12:30 kila siku. Lakini utauliza pia ibada zetu. Ibada sisi tuna ibada moja ya Jumapili ambayo inaanza saa 1:15, saa 4:30 tumemaliza asubuhi.
Asubuhi.
Na siku moja nikiwa Praise Power Radio. Sasa Apostle, mkishamaliza mnaenda wapi? Watu wameshazoea wakae kanisani, tunaenda nyumbani.
Hiyo saa 4.
Saa 4 tumemaliza ibada, tumemaliza.
Hapo kila kitu.
Kila kitu kimeshaisha. Sunday school, sifa na kuabudu, mahubiri na neno. Najua hata kwenye kuhubiri neno, mimi nitembea kimataifa. Wahubiri wengi wanafikiri mpaka waelewe ahubiri lisali moja, lisali moja na nusu.
Yes.
Unajua, kwa mfano nikiwa natoa lecture, kwa mfano kama natoa lecture na nafundisha, naweza nikahubiri minimum kwenye lecture ni masaa 2, maximum masaa 3. Yaani kama unatoa lecture. Lakini kwenye kuhubiri kanisani minimum ni nusu saa, maximum dakika 45. Lakini unakuta kwa mtu anahubiri lisali moja na nusu. Alafu ndio kitabu changu nasema Roho Mtakatifu cha uongozi ni roho wa utaratibu. Sasa mtu unahubiri mpaka mtu anasahau umeanza wapi.
Umeanzia.
Kwa mfano mimi nikisema labda nahubiri leo, kwa mfano kanisani kwako nahubiri sababu 101 kwa nini tunaomba. Hivi kweli hapo mtatoka saa ngapi? Lakini nikisimama nahubiri pointi zangu 3, pointi 4 hivyo. Kwa hiyo lakini tunafanya ibada kabisa na watu wanabarikiwa kabisa. Kwa hiyo tunaanza saa 1:15 mpaka saa 4:30 tumemaliza. Na siku ya Jumatatu ni ibada ya maombi na maombezi saa 11 kamili jioni mpaka saa 1 usiku. Yeah.
Sawa, chochote kile cha kumalizia?
Cha kumalizia niwakaribishe wapendwa watazamaji na wale ambao hawaja follow page yangu ya Facebook Mchungaji John Ngala, unaweza ukafanya hivyo. Na pia kama unataka kusupport huduma, mimi nataka niwaambie wachungaji. Najua wachungaji wanaogopa kuzungumzia kuhusu hela.
Ndio.
Ila mimi siogopi kuzungumza kuhusu hela kwa sababu kwanza hela Mungu ameshanibariki. Kwa hiyo ninapozungumza hela ifanye kazi ya nini? Ya Mungu. Hatuombi hela. Mimi sasa hivi siwezi kuomba hela unipe hela ya kula. Hiyo level tumeshapita. Huwezi ukaa sasa unaomba hela ya kula. Hapa tunataka hela ya kazi ya Mungu iende.
Sawa.
Na hata mimi rafiki zangu wakati mwingine wa nje wakinipa hela, unajua kwa mtu akipewa hela ana wasiwasi kwamba atatumia kwenye familia. Lakini mimi nikipewa hela yule mtu anaogopa nitatumia kwenye huduma. Hiyo ndio tofauti. Yaani kwamba hela yote unaikuta lakini haina maana familia tumeiacha, ile balance.
Ndio.
Kwa hiyo watumishi wa Mungu, nimalizie tu kusema nyinyi ni watu wa maana sana, lakini hakikisha kwamba una balance. Kwenye nilipoanza huduma, kitabu changu hiki hapa nilivyoandika, moja hapo ya vitu nimeandika ni priorities, ile vipaumbele. Nilikuwa nimefundishwa kwamba anaanza Mungu, inakuja huduma, alafu familia. Lakini baada ya mimi mwenyewe kukaa nikasema sio kweli, haiwezekani. Inaanza Mungu, inakuja familia, inakuja huduma, inakuja marafiki, inakuja burudani. Kwa sababu kama familia, kwa mfano ndoa ikiwa ni mbaya, huyo mchungaji hakuna huduma pale. Kwa hiyo lazima wachungaji, kwa mfano kuna wachungaji unakuta anasafiri, kwa mfano kama mimi nasafiri sana. Unakuta mtu anasafiri, amerudi, ameweka begi, ameondoka. Hana time na watoto. Aende kuangalia maendeleo ya watoto wake. Hana time na mke wake. Hiyo ni tatizo. Kwa hiyo hakikisha kwamba Mungu kwanza, familia, then ndio inafuata huduma, alafu inafuata marafiki, alafu inafuata burudani. Na mimi naamini kwamba wachungaji, using'ang'ane tu kwamba una social life. Lazima na wewe wakati mwingine ule vizuri, ukatembee, ukafanye na mke wako, watoto, relax.
Ndio.
Sio huduma tu, eh? Na hii huduma tutaiacha. Mimi nimegundua kitu kimoja kwamba zamani nilikuwa nawaza sana huduma, natamani kanisa, nikajua kwamba hata ukiwa na kanisa la watu 10,000 utaliacha.
Sure.
Na namkumbuka marehemu Moses Kuria anasema kwamba Tanzania lazima iokoke, wote wataokoka, lakini alikufa. Tanzania bado kuna watu ambao hawajaokoka. Kwa hiyo na wewe unanisikiliza, utakufa na kuna watu ambao hawajaokoka. Na kanisa la Bwana hata ukiondoka litaendelea.
Kabisa.
Yaani kwa hiyo wewe sio kwamba mimi ndio kila kitu. Kama kwa mchungaji hata hawezi kusafiri, hawezi kuwapa watu wengine wahubiri Kwa sababu anajiamini eti yeye ndio mtumishi wa Mungu, ndio mwenye upako, na ndio maana unakuta sasa tunashindwa kutengeneza kiongozi. Kila kiongozi amefeli kama hajaweza kutengeneza successor. Yaani ili uwe kiongozi lazima uweze kutengeneza successor ambaye anachukua nafasi yako. Hata wewe sasa hivi kama media yako hapa una msaidizi wako umefeli, yaani kwamba wewe unakimbia na kila siku huwezi kutuma mtu, umefeli. Inataka kwamba unakuwa na mtu hata kama haupo, kazi inafanya nini? Inaendelea. Ndio maana wale wajasiriamali ambao wanauza maduka wanafanya nini? Wale tunasema kwamba ni spana mkononi. Maana yake akiumwa na biashara inafanya nini? Imeumwa. Kwa hiyo kuna wachungaji na wenyewe kwamba kama mchungaji anaumwa au hayupo, kwa mfano kanisani kwangu naweza nikasafiri hata miezi 2 na kanisa litaendelea na namba ya washirika haipungui, kwa sababu mimi sio Yesu, sijafa kwa ajili ya wale watu. Yesu amekufa kwa ajili ya wale watu, na Yesu ana watu wengi wa kutumikia. Kwa hiyo wachungaji, relax.